Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Inwani ya khutba mmesikia, inwani yake ilikuwa watu ambayo wananajisi social media. Inwani ya khutba imetokea katika kisa, imetokea wakati wa Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, ametaja historia moja, anasema wakati yeye ana haji katika Makka wakati wake na watu wanatufu, bwana moja ghafla anajisaidia haja ndogo, anakojoa Zamzam maksudi, wala hii sio mandazimu, huyu sio majnun, wal jununi funun, sio mandazimu. Taban Waislamu hawezi kubali kunajisi nyumba ya Allah, tena sehemu takatifu kabisa Makka au Kaaba. Wamempiga watu. Kwa bahati yake huyu waaskari wa kule wamemwokoa, wa ile alikuwa Waislamu watamua, vipi una najisi nyumba ya Allah? Basi wamekamata wamletea katika kiongozi wakati ile ametawala Makka, kamuuliza, wewe Mungu akuangamize wewe, mbona unafanya hivi vitu? Kwa nini unafanya hivi vitu? Kwa nini unaweka dhamira ya kuja kukojoa nyumba ya Allah Zamzam? Ndo nini? Akasema bana, sikiza bwana, mimi ni binadamu, watu hawanitambui mimi, hawanijui mimi nani. Ili mimi nataka watu anijue. Hakuna njia mimi nimeona nijulikana mimi ni mashhur, ni maarufu, isipokuwa kupitia tendo hii ambayo chafu. Kivipi? Wakati hakuna internet wala social media hii hakuna. Lakini Maka kule haji wanakuja watu wote duniani Waislamu, sio hivi? Wanakusanyika umati ya watu. Sasa na kila mtu aende rudi kwake amtangaze, bwana fulani ibn fulani kakojoa Zamzam. Huyu jamaa amefanya hivi kitendo hii mbaya chafu kabisa. Kwa ajili ya nini Waislamu?
Maarufu.
Ile upate maarufu na mashhur. Na sehemu kupata mashhur na maarufu ni Makka, manake mkusanyiko ya watu wengi. Leo social media hii watu wengi wanatokea katika social media, hawana haja ya kukojoa sehemu fulani au nyumba ya Allah, wanaona wakojoa hapa hapa tu kitanda yao, au kojoa kwa kitanda yao ndani ya social media. Mtu anatangaza kitu wanajua wala hana thamani yoyote. Unaona watu wengine, yani kwa mbele ya Mungu hawana thamani, hata mbele ya watu akili hawana thamani, lakini kufanya kitu hii chafu, social media hii imemweka juu kabisa kuwa mashuhuri. Ndugu zanguni, asikudanganya, sisi tunaishi katika zama ya hatari kabisa. Unajua hatari yake ni kila mtu muhuni anataka uhuni wake asambaze, ni rahisi kufika dunia wote kwa tena sekunde moja. Kweli sio kweli? Sasa yuko watu katika social media wanakojoa. Waislamu kaeni makini. Mwingine anafanya kitu hata akili haingii, binadamu nyama, wanyama hawa hawafanyi, lakini anafanya. Lakini sisi unaona anapata itwa nini? Subscribe sio nini?
Viewers.
Hey, wanapata hii habari itwa nini? Comments nini? Wengi milioni kadha. Maana nini? Sasa inwani khutba ilikuwa yuko watu wananajisi kuchafua social media. Na maalasaf wengine wanachafua kwa upande wa chafu, mambo ya shoga, mambo ya uzinifu, mambo ya mwanamke uchi, mwingine ni sunini, mambo mengi sana. Mwingine anatangaza madhehebu yake na itikadi yake batili na anachafua Waislamu. Na wengine wamevaa joho wa ulama wala sio ulama, na yeye anakojoa baba tu, anagawa umma, anaharibu aqida ya umma. Sasa ndugu zangu, tuwe makini. Umeeleweka Waislamu? Haya, mlango wa swali. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Khalid Saidi Ali.
Naam.
Mimi swali langu lilikuwaje kwamba katika hutuba tumeona kwamba imezungumzia wakojoleaji wa mitandao.
Naam.
Sasa vipi wale ambao kwamba walikuwa wakikojolea hiyo mitandao au wakinajisi hiyo mitandao kabla na baada ya hapo ile kwa kuikojolea ile mitandao kukatokea uharibifu mkubwa, wakawaharibu watu kwa maana kupitia huko kukojolea kwa hiyo mitandao. Alafu baada ya hapo akageuka na kutaka msamaha kwa Allah, na tumeona kwa kukojolea kwa mitandao wameharibu watu, wale watu wakawa wanaendelea sasa wao kuharibu na wao. Sasa wao yeye akarudi na kufanya istighfari, kutaka toba kwa Allah. Je, kwa kupitia wale ambao kwamba amewaharibu hakuna chochote ambacho atapata katika madhambi? Swali langu la kwanza. Swali la pili, au nataka kujua kwamba tunatibu vipi hili tatizo la ukojoleaji wa mitandao?
Kutibu sio? Alhamdulillah.
Al-ilaj.
Jawabu inakuja, mtu yote kafanya dhambi yoyote kama asi Mola Jalla Jalalu, madamu yuko katika ala qaid alhaya, yuko duniani bado hajafariki, ametoba, ametubu toba nasuha. Toba nasuha manake toba ile anajuta, harudi tena kitu ile. Watu wengine wanasema mimi nimetubu, lakini anatangaza mimi wakati kwa vijana nimefanya hivi hivi. Sasa umetubu nini? Mbona unatoa kwa fahari hapo? Takiwa ujute na usirudie tena. Madamu ametubu Allah atamsamehe. Amba watu yeye amepoteza, hawa watu wamepoteza wao, ni Allah Subhanahu wa ta'ala watamlipa kwa dhambi yao, yeye tena abaki kitu, yeye shatubu. Lakini yuko kitu moja ndugu zangu, Allah katika Qur'ani anasema falamma zaghu azagha Allahu qulubuhum. Allah Subhanahu wa ta'ala Mola wetu hawezi kudhulumu mtu. Mtu yote anaona kapotea ilikuwa yeye hana khairi. Mungu anasema walau alima Allahu fi khairan la asma'ahum, kama anajua Mungu hao wana khairi ilikuwa watasikia Uislamu vizuri, lakini Mungu yeye ameumba sisi, anajua kile mtu nafsi yako anajua. Huyu ametubu kwa Allah hana dhambi, na wao wako na Mola wao, yeye hapati tena dhambi. Manake at-tauba tutajubu ma qablaha, tauba inafuta ile imepita. Waman taba taba Allahu anhu, sio? Sasa kama nani ametubu toba ambaye kwa sharti yake dhambi wala yeye haweza kubeba, shatubu. Na kumbukeni ndugu zangu Waislamu, Allah katika aya anasema annahu ta'ala wa inni laghaffarun. Maana ghaffar? Ghaffar sigha mubalagha, sio ghafur. Yani mimi namsamehe mno. Katika jina lake At-Tawwabu, anamsamehe watu, anapenda Mungu amsamehe waja wake. Kumaasi Mola wako wewe, kuingia maasi sio aibu. Sio aibu. Si sio maasumun, hakuna mtu ambaye malaika. Kila mmoja lazima atareze, sio hivi binadamu. Baba yetu Adam alayhi salam alikuwa ametareza. Mungu ameamrisha asile miti kala, sio kosa hii. Lakini kafanyeje? Karudi kwa Allah, kajuta kwamba msamaha. Tatizo unaendelea unafanya dhambi ile, unaendelea naye. Na Mungu katika Qur'an anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Al-israru fi al-ma'siyah huwa dhanbun. Binti wangapi leo social media hii imeharibu, walikuwa maskini. Kijana wangapi social media hii imeharibika, imeharibu. Wangapi jamani? Wangapi wazazi leo wanalia kwa watoto wao umeharibika, umefanya drugs, umefanya uchafu. Wangapi leo wanalia? Wanatoa machozi, wanahuzunika. Wangapi? Sio wako wengi. Sababu nini? Social media. Social media ni kisu, ina sehemu ya kali ya kuchinja, ni sakinu dhu haddain. Hapa unachinja inakata na hapa inakata.
Sasa social media kama unatumia mambo ya khairi unapata thawabu, unatumia unageuza shari unapata shari. Si umeelewa? Tu katika hatari sana. Madamu huyu ametubu, Allah amemtubu, la yatahammal dhanb man lam yatubu ba'd. Kijana anasema ma huwa al-ilaj? Al-ilaj ni social media hii huwezi kuzuia. Simu watu nayo hivi katika vita ambayo wapiga wazungu sisi. Hii ni mambo yao wote uchafu inasambaa leo kwa social media. Ndugu zanguni, kama hakuna social media hii leo na teknolojia hii, yuko Waislamu leo tunajadiliana mambo ya ushoga. Utaona leo Waislamu vijana wananyoa nywele kama hao wanacheza mpira, kama sisi sio social media. Walikuwa wana act watu wao, wazazi wao na watu wao, mila yao na culture yao. Sasa social media hii ni maksudi ya kuharibu itikadi na culture na thakafa ya watu wengine. Yaani wazungu wanakulazimisha thakafa yao, sio wote, wengine wakubali mambo ya ushoga, lakini wengi wao wanayo ile social media wanasambazi. Wao unaona shoga unashangaa, baadaye unaona kama kawaida tu. Maana iko kaida nadharia anasema usema uongo, rudia rudia mpaka watu watasidikisha. Unaona si tawa, baadaye mshoga tu, baadaye unaona kama kawaida tu. Inna lillahi ni rajiun. Ni dawa wal ilaju, tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala, tutumie social media kwa mambo ya khairi, mambo shari tuache, na tumbe watoto wetu badala. Watu wa duati aingie katika social media asambaze khairi hii. Wangapi amesilimu kupitia social media? Wangapi amepata faida kwa muhadhara? Wangapi kafaidika mambo dini kupitia social media? Ina khairi. Sasa waduati wanajua dini, waingie na wao hawasambaze, sio wanasema haram. Hii sasa haramu ishapita na wakati. Maana kitu inasambaa sivyo, lazima wewe uingie na usambaze khairi. Mambo hii social media haram, bicha haram ni masala baina ulama khilafia, lakini kauli rajih sio haram kama wewe unatumia kitu nzuri, kitu khair. Naam.
Naam, Sheikh, njoo uulize. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alayhi salam wa barakatuh.
Sheikh, swali langu ni ipi hukumu ya Muislamu mwanamume na mwanamke kuposti picha katika mitandao ya kijamii? Kwa dalili mwanamume na mwanamke
Muislamu ana nini? Ana jinsia mbili. Alafu
kuposti picha katika mitandao ya kijamii.
ana
Kuposti, anaposti picha katika mitandao ya kijamii.
sijaelewa, ana bishi vitu hapa.
So kusambaza picha katika mitandao ya kijamii.
Anasambaza yani sijaelewa, anasambaza nini? Huyu mushkili hii khuntha, hii khuntha nishajua.
Mwanaume mmoja kuposti picha na mwanamke naye akaposti picha.
Swali limeeleweka kwamba mwanamke au mwanaume kusambaza picha katika mitandao ya kijamii, hukumu yake ni ipi?
Ha? Okay. Alhamdulillah. Kwanza kina mama, narudi kwa kina mama. Kina mama Waislamu amemba heshima kubwa sana. Waislamu kaambia kina mama ajistiri. Sio maana yake Waislamu anamdhalilisha. Sio maana yake Waislamu anamfanyia dikteta. Kwa maslaha yake. Kawaida sisi binadamu kitu chochote mtu ana thamani, anaficha au anaweka mlangoni. Hela. Wangapi bwana hela mfuko wake? Mpaka mwingine anaweka sehemu ndani kabisa, ana ndoo ndogo ile anaficha. Na dhahabu, huwezi kwenda kwa mtu nyumba yake dhahabu unaona katika jikoni ile, katika amekaa na kina bakuli ile, kina vikombe, ushaona? Kitu ana thamani inaficha sehemu maalumu, tena sehemu maalum, tena kwa namba maalum. Sio hivi? Katika hii inaitwa nani, khazna. Sio kabati. Khazna ايش مولد؟ Safe hii, self inafichwa. Sasa nakusudia hii kitu, Waislamu waambie kina mama ajifunike, manake ni yeye ni kama dhahabu na heshima. Manake kama atakaa uchi, wanaume kama fisi.
Watamla ile nyama, watamacha mifupa. Uislamu kamlinda abaki na heshima yake. Sasa kina mama wanarusha picha yao social media, haipendezi. Bali wengine naona anaweka profile yake picha ya mke wake, huyu the youth huyu, na mtu anasema the youth haingii peponi. Sasa kina mama kudhihiri katika social media haipendezi. Mama na heshima yao. Kama mwanamke amedhihiri hivi, amevaa hijabu yake, sioni haramu, lakini mwanamke haitakiwi kudhihiri kwa wanaume. Si umeelewa? Sasa unaonaje kama yuko uchi? Ni dhambi kubwa sana. Hata kama shingo yuko wazi, dhambi kubwa sana. Bali wengine sisi tumeleta sisi hivi fashion, hijabu yuko hapa, nywele hapa inaonekana na hapa shingo inaonekana, yani kama fashion, kama hijabu, kama yani kama ile sio nini ile ya kutumia kwenye mafua inaitwa nani? Kama tishu ile anafunga hapa, yani kama ni kitu kawaida tu. Sasa kina mama kudhihiri, kusambaza picha yao haifai. Mwanamke na heshima yake, ajalinde heshima yake. Social media wanadhihiri kina mama ambayo tunajua sisi tumetaja hapa. Watu wengi ila marahima rabbika social media wananijisi, na yeye asingize hivi picha yake. Umeelewa ya kwanza hii mzanguni. Ama mwanaume kusambaza picha yake sioni sawa, sioni haramu, lakini anasambaza kwa ajili ya nini? Lazima ina sababu. Bali ndugu zanguni, ni kitu ambaye watu wengi hawagundui ila marahima rabbi. Mtume katika hadithi anasema, katika ummati yangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi watakufa kwa baada ya idhni ya Allah, baada ya qada'i Allah wa qadarihi bil ain. Watu wengi watakufa 50% kwa ajili huzna na jicho. Na Waarabu wanasema albuyut asrar, nyumba ameficha siri ya watu wa nyumba. Sasa sisi siri hii iko nyumba, ndani ya nyumba, social media inaweka wazi. Ndio nini? Mtu anapigia, anatuma, leo mimi na mke wangu, mtoto wangu, leo tunakula siku chakula fulani, leo tunanunua kabati. Ndio nini? Umeelewa vizuri au bado? Waislamu umeeleweka? Neema Mungu amekupa wewe, kwa nini unadhihirisha nje? Kwa nini unapeleka katika sehemu ya najasa? Ila marahima rabbi. Sasa wangapi adui wanakupiga aini? Sasa sio hivi, sio sahihi. Naam, swali ya
Naam, swali la tatu.
Mimi swali langu lilikuwa linahusiana na mada yetu hii ya masuala ya mitandao. Sasa ikatokea Shehe alitupa nasaha aliyotoa hotuba kwamba kama tuvae hijabu wakati tunaangalia mitandao, kwa maana tukikuta vitu visivyofaa sisi tupite na tukatafute vile vitu tunavyovihitaji, kwa maana vyenye kufaa. Sasa ikitokea imekuja title, ni jambo zuri, ukiliona ni la Kiislamu, linazungumzia maadili ya Kiislamu, na title imekuja wewe ikakugusa, ni jambo la Kiislamu. Lakini uvosikiliza ndani ukaona maswala kama Shehe alivyosema kwamba watu wanazungumzia maswala ya itikadi au maswala yako kinyume na Uislamu. Je, ni ruksa kwetu sisi kukomenti, kukataa kwamba lile jambo kwa wewe kwa jinsi wewe ulivyoangalia na ukaona kwamba hii mbona liko kama tofauti na vile ninavyoona, ni ruksa wewe kukomenti? Na kama si ruksa, hukumu yake ikoje hiyo?
Alhamdulillah, kitu yoyote wewe umeona mtu anaongea mambo ya dini, lakini kwa ndani yake kule katoa madhehebu kinyume madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa au kitu kinyume ya dini yako, wewe comment, lakini kumradi, yani kumkosoa kama unayo ilmu, hapo unapata thawabu. Watu wengine wanarusha mambo yao uchafu au mambo ya kinyume ya itikadi, takao waongee na wewe mradi naye mweke sawa. Maana watu wanasoma hivi, wangapi wanasema wao kumradi kwako wanakubali rai yako, lakini kwa ilmu na kwa ushahidi, uko makini, sio matusi, utapata thawabu.
Kama kaa kimya na ilmu nayo, ilmu yenyewe unayo, utapata dhambi. Naam. Swali ya ngapi?
La nne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Rashidi Sudi Ndambwe. Swali langu ninauliza nje ya mada, lakini kwa sababu ni sehemu ya tatizo ambayo nimeiona, nilikuwa nimeona fursa hii ni sehemu yangu mimi kuuliza kupata ilmu.
Hamna shida. Ongea, ongea, naam.
Siku hizi kuna mikopo ya ajabu ajabu imezuka katika jamii zetu, hasa hasa kwenye tasnia ya biashara. Kuna mikopo inaitwa kausha damu na vingi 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 sana vipo huko.
Osha damu. Allah. Haya. Wako jikoni hao sio? Naam.
Mfano mtu unaweza ukawa una shida ya kiasi cha fedha ukaazimwa, lakini kile kiasi kuanzia siku ya pili yake tu wanaanza kukudai kidogo kidogo, na ndio maana inaitwa kausha damu, kwa sababu inakusaidia lakini bado wanaendelea kukuminya haraka haraka uilipe.
Anakudai yani ulipe ile ile imekopa au ziada?
Mfano wewe unadaiwa, una shida ya 50,000, ukaenda ukaazima, leo wanakupa 50,000, kesho wanakuambia tunaanza kuchukua 2,000, kila siku 2,000, zaidi ya 50,000, lakini kila siku wanachukua hela.
Deni wewe upokea 50,000, alafu wakati unalipa shilingi ngapi?
Utaambiwa 70, lakini kila siku wanachukua 2,000, kila siku wanachukua 2,000. Sasa kama wewe leo ulikopa kwa sababu ya kutokuwa na hela kesho ya kulipa, kesho utafanyaje ili upate hela ya kulipa tena? Ndio maana wanaita kausha damu. Sasa kwa mfano mimi nimeshtakiwa shida na ndugu yangu. Ndugu yangu ana shida ya fedha mfano 100,000 kwa ajili ya jambo la umuhimu labda katika swala la ilmu. Lakini wale ambao wanaishi naye kule walitafuta swala la kumsaidia wao kwenye hiyo 100,000, wameshindwa. Wakatafuta namna ya kumsaidia kwenda kukopa mkopo huo wa kausha damu ili wapate kumsaidia katika shida yake ile. Na mkopo huo pia una riba ndani yake. Ila mimi nimeshtakiwa katika namna ya kuambiwa tumemkopea ndugu yako 100,000 aende wapi? Shule. Lakini mkopo huu una riba. Mimi nimewaambia nitalipa, lakini hiyo riba sihusiki nayo, mimi nitalipa laki kama nimesaidia hiyo swala lake la nini? La ilmu, riba mtalipa wenyewe. Je, hukumu yake hapo ikoje?
Alhamdulillah. Hii mkopo na kwanza mimi nasikia hii haitwi kuosha damu, inaitwa kumwaga damu hii. Maana unamwaga damu yako unapata dhambi. Sasa huyu kumwaga damu hii haramu hii, wala Muislamu asimwage damu yake. Damu yako usimwage, kumwaga damu ni hatari. Hii iko riba, ni haramu. Ama ndugu yako huyu amekopa sehemu 100,000 na wewe unalipia 100,000 tu, riba hulipi, ni sawa. Wewe lipa 100,000 hii, riba iwe hujahusika, utajua watajuana wenyewe. Isipokuwa kama wameingia makataba na mdogo wako amesaini, na kama hajalipa ataweka ndani kwa ile ziada riba, kama uwezo nayo mlipe. Kama hakuna makataba wala hapati madhara, lipe ile 100,000, riba usilipe. Naam. Swali ya mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina naitwa Uthman Idrisa Mgua.
Naam,
Mimi swali langu nilitaka kuulizia hapo hapo kwa ndugu alipoulizia kuhusu swala la mikopo.
naam, sema ya kumwaga damu.
Leo hii kuna mikopo mingi sana imeibuka. Kuna mikopo kwa mfano kama hii ya watu wanakopeshana vyombo labda vya moto, vya kutumia nyumbani. Lakini chombo labda mtu amechukua pikipiki ina thamani ya milioni 2. Alafu nakuja kukopeshwa wewe ulipe labda kila siku shilingi 10,000 10,000, unalipa kwa mwaka mzima. Ukija kupiga hesabu ya ile thamani ya unayolipa kwa mwaka mzima na hii inakuwa iko tofauti sana.
Vipi shekhe, hapa ikoje? Hii ni faida ziada?
Tofauti yani iko ziada.
Hii ni faida au nayo ni riba?
Asante. Alhamdulillah. Ile ambaye ametaja ndugu yetu Uthmani sio riba, hii ni faida. Hii ni faida. Mtu amekuuzia bikibiki kwa deni, bado wewe nilipie kila siku kadha kadha mpaka muda hii mwaka mzima. So wewe baada ya miaka moja anapata kanunua milioni 2.5, atapata kama milioni 3.5. Hii ziada sio riba, ni biashara, inaitwa murabaha. Hii biashara kabisa hii. Wewe amekuuzia na wewe unampa kidogo kidogo na wewe unafanya kazi. Kwa nini deni benki inakuwa riba? Unajua kwa nini? Tofauti hii ndugu yangu ya bikibiki na kitu kingine. Kaja Usha Umar kwangu, ana shida, anataka 100,000. Sheria inaniamrisha mimi kama na uwezo nimsaidie, apata thawabu, sio? Na anirudishie ile ile 100,000. Lakini mimi naona huyu ana shida Umar, na hapa na mimi namuumiza hapa hapo, astaghil hajatahu, na amra bana nirudishie na ziada. Itatoka katika Uislamu ile kusaidiana kwa ajili ya Allah. Mbele 100,000 kurudishia 100,000. Kwa nini namuumiza? Tena vibaya zaidi ndugu zanguni, kila anachelewa na riba inapanda. Yuko mtu mimi namjua akachukua 100,000 mita alfu, yani milioni 100 benki, na leo anadaiwa bilioni 2. Kachelewa kulipa, kila unachelewa na sasa bilioni 2 milioni 100, difference ngapi? Sasa hao wamemwaga damu yako, wamekuua hawajakuua? Wamenyonya kabisa, wamekunyonya kabisa. Yaani wamekuua wewe uko duniani hapa. Sasa Waislamu anataka kwamba mtu kopa msaidie akurudishe ile ile msaada. Hii kumkopesha unapata thawabu, ni ihsani baina ya watu. Lakini si duniani hakuna ihsani, watu wanyama si ni biashara tu na hela tu. Mtume katika hadithi anasema ameangamia mje wa dirham na dinar. Atakuwa mtu sio mje wa Allah, mje wa hela. Na watu hivi wapo, taisa abdu dirham, taisa abdu dinar. Watu wengine ni hela tu. Mbe hii anagauka hivi, mbe hela anambia mtukane Maulidi, anatukana. Si wengine mbe hela anambia hapa hapo msifu Maulidi, anasifu Maulidi hapa hapo. Si watu wapo watu aina hii, hao wanaabudu hela tu, sio mje wa Allah. Na iko watu wanafata matamani yao, wanaabudu matamani yao. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Sasa matamanio na hela mpende, lakini asikuvukishe mipaka. Baka hujali halal haram, unaumiza watu tu, unakusanya hela tu, utakuwa wewe sio mja wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Na Allah hajakuletea dunia hii isipokuwa kwa hikma kubwa kabisa, maabudu yeye. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ibada yenyewe umeenda kinyume, kusanya, jenga nyumba, fanya, fungua akaunti 10, chochote kwa kufanya ufanya. Swali inakuja, dunia hii utabaki milele? Sio utaondoka tu? Msubiri Mola wako kule, kile unafanya na kusubiri. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mungu amekusanya na wewe umesahau. Tungobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu yangu Uthman, ile ya bikibiki ni biashara hii, ni murabaha wala hamna shida, haingii riba. Allahumma ij'al hadha jamaa jamaa mubaraka, tafarraqna tafarraqa maidan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Yuko ndugu yetu mmoja atakusilimu, aje hapa mbele. Naam. Sheikh, naitwa nani?
Naitwa Adrian.
Ha?
Adrian.
Adrian. Mashallah. Ulikuwa dini yako ulikuwa dini gani?
Kristo.
Kristo. Madhehebu gani?
Roman Catholic.
Roman Catholic. Naam, leo nataka uingie dini Waislamu, sio?
Ndio.
Allahu Akbar. Haya.
Laqinuhu. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah mashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Tafsiri Kiswahili.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
ya kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allahu. Na nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Na nakiri kwa moyo na kubainishwa kwa ulimi ya kwamba hakika Muhammad
mjumbe wa Mwenyezi Mungu na viumbe vyote.
mjumbe wa Mwenyezi Mungu na viumbe vyote.
Na nakiri kwa moyo na kuthibitisha kwa ulimi na kukanusha kwamba Isa
Na nakiri kwa moyo na kuthibitisha kwa ulimi na kukanusha kwamba Isa
Yesu.
Yesu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na si mwana wa Mungu, si Mungu na wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume kwa wana wa Israeli.
Yesu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na si mwana wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume kwa wana wa Israeli.
Takbir. Mashaallah. Jina, mchagua jina gani?
Adili.
Adil.
Yeah.
Allahu Akbar. Sema Allahu Akbar. Ndugu yangu kachukua jina Adil. Adil maana yake uadilifu. Adil. Na kusema Adil sio? Adil. Adil inafaa Muislamu kumita Adil. Kiswahili inaitwa Adili. Si nyinyi unavuta vuta Abdallah Abdale au Dula. Nyinyi unaharibu jina. Dula nini? Abdallah inaitwa Dula nini? Maka mtu anaita ingine nini binadamu anaita kiroba, eti viroba, si binadamu anaita viroba. Sasa ni Adil. Kumita Adil inafaa, lakini kumita alif lam taarif ni sifa ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bana kina Adil karibu katika Uislamu. Maana tumsalimie ndugu zetu tu ameingia kwa Uislamu. Ndugu yetu ilikuwa ndugu yetu ya kidamu, kibinadamu, sio imekuwa ndugu yetu ya kiimani. Simama Sheikh. Sheikh Adil. Inshallah. Mashallah. Inshallah.
Maji. Karibu sana.
Salam. Umar. Salam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.